Vipodozi nilikuwa sina mtaji, na sio kwamba nilikuwa sina pesa benki, hapana. Miaka 5 iliyopita mimi nilikuwa na dream ya kuwa na nyumba wakati nina mtoto. Yaani mtoto wangu aishi kwenye nyumba yake, yaani nyumba niliyoijenga mimi ndio aishi mtoto wangu. Kwa hiyo wakati huu niko nauza vitenge na magauni, nilikuwa sina mtaji wa kuwa na brand yangu, kwa sababu tayari nilikuwa na dream. Kwa hiyo nilikuwa naweka pesa ya kuwa na nyumba yangu. Kila nikiuza faida ile napeleka ndani ya miaka 5 almost kama 6. Kutokea kwenye vitambaa nilikuwa na duka Tandika. Kutokea kwenye vitambaa, kutokea kwenye kushona, kutokea kwenye vitenge, kutokea kwenye magauni, kutokea kwenye matangazo, kwenye movie, nilikuwa na percent ambayo naifanya kama sijui. Yaani ushakuwa unalipwa milioni 2, alafu kuna milioni 1,500,000 wewe sio yako ile. Yaani hata uwe na shida gani hiyo milioni 1, nimelipwa 500,000 bwana. Kwa ile milioni 1,500,000 naweka benki. Kiasi fulani naweka benki. Na kila siku nilikuwa nimeshajiwekea limit ya kuweka pesa benki kwa ajili ya dream ya kujenga nyumba. Kwa hiyo nilipokuwa na tamaa ya kuwa na brand yangu ya lotion ya sabuni, sikuingia tamaa na kukata ile dream yangu ya kwenda kuchota ile pesa, kwa sababu nilikuwa na uwezo kila baada ya miezi 6 kuchukua pesa, lakini sikugusa kabisa ile pesa ya nyumba. Kilichotokea ni bahati pia, nikakutana na mwanadada mmoja alikuwa na brand yake, akanifanya balozi. Nikasema yes, hapa hapa ndo nachukua experience. Kwa hiyo nikapata shule bila kulipia na ninapata pesa kupitia ile shule. Kwa nini? Kila product nilikuwa napata shilingi 5,000. Kila product nitakayouza napata shilingi 5,000. Kama kuna kipindi ulikuwa unaona napanda juu ya ngazi, nilikuwa nastafuta 5,000 mdogo wangu. Kama kuna kipindi ulikuwa unaona nacheza sebene naanguka, nilikuwa nastafuta shilingi 5,000 kupitia product ya mtu. Kwa hiyo mind you, hapo nilikuwa nakuza brand ya mtu. Baada ya pale nikapata dada mwingine, nikawa nauza sabuni zake, lotion na serum. Piga debe sana, piga debe sana, lakini kizuri ambacho kilinisaidia ni zile brand zilikuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo kupitia mimi wale watu brand zao zikakua na wakapata sana pesa kupitia mimi. Baada ya hapo akatokea dada mmoja, naye alikuwa na brand zake, amekata tamaa, akaja akanibwagia ule mzigo. Lakini ule mzigo alikuwa mpaka akiuza, akimaliza anatakiwa apate milioni 30. Lakini akawa anahitaji milioni 8 tu ili kurudisha pesa yake. Mimi nikamwambia dada, mimi sina hela ya kukupa hiyo milioni 8. Unajua kuna muda ukimwangalia hapo unaona ni ana pesa. Lakini kipindi hicho ndo nilikuwa tete kweli kweli, sina chochote. Lakini mtu ananiambia nipe milioni 8 tu. Nikamwambia dada, sina hiyo hela. Ila nipe miezi 3 tu. Hii product yako nitaimaliza. Kweli? Nimeshakata tamaa kabisa. Okay. Nikachukua ile product media. Kwa hiyo pale dukani kwangu kukawa kuna mtaji wangu ambao ni vitenge na magauni tu. Nikakuwa benchi moja ya vitenge ndio nikaweka sasa zile product zake. Kwa kuwa na product Malikauli ambayo najua nitapata faida zaidi ya milioni 20, nikaachana na wale wawili ambao nawatangazia ili nikuze sasa hii ambayo mimi na faida nayo kubwa. Kwa hiyo nikaachana na wale wadada wawili, nikawa napiga sasa pale. Nikapiga, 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 bwana we, ikaisha. Kabisa ikaisha. Lakini nilijikuta napata sana hela. Kwa hiyo kuna msichana wangu aliniibia almost milioni 4. Kwa hiyo nikarudisha ile milioni 8 nikapata faida yangu, lakini milioni 4 ambayo ilikuwa pia haihusiani, lakini ndo tayari katika hesabu zangu milioni 4 hamna. Lakini nilikuja kugundua baadaye sana. Kwa hiyo ile pia ikawa ni neema kwangu.
Nikajifunza kufanya stock every single day. Wadogo zangu, dada zangu mlioko hapa, hata kama unampenda samanini wadada mlioajiriwa, lakini huu ndio ukweli, inabidi muushike na muumeze na muwe na huruma na mabosi zenu ambao wamewaweka hapo kwenye ofisi. Jamani, muwe na huruma na mtu anayekupa ugali, kwa sababu ile pesa anayoiuza sio ya kwake. Ile pesa anayoiuza lazima alipe serikali, alipe TRA, akulipe wewe, alipe umeme, alipe kosti za pale, sijui ulinzi, sijui nini, bado ile pesa iwe mtaji na faida yake. Hakuna pesa. Naomba mfanye stoku kwenye biashara zenu, my dear. Inawezekana unajiona unapata hela lakini bado. Kwa nini? Umeshapata hizo milioni 30, milioni 40, unajiona boss. Bado wewe sio boss. Bado kuna hela yako nyingi sana ambayo huifuatilii. Bado kuna pesa yako nyingi sana ambayo hufanyi stock. Lakini ukifanya stock utagundua kwamba unaibiwa wapi. Ndio kilichonikuta mimi. Kwa hiyo yule ni kama aliletwa tu na malaika wangu, na Mungu alimwambia wewe muibie huyo ili anyanyuke, apate akili. Kwa hiyo nilipata akili ya kuwa nafanya stock kila siku. Tunaenda kwenye jibu lako. Baada ya kumaliza ile sasa, ikabidi sasa nimshawishi bosi ili aweze kuingiza pesa, tuchange, tuwe partners, tuwe na product yetu. Pinki, naomba kaniletee ile serum ya wash ile inayopaka mimi. Tuwe na product ya jina letu, sio tu product ili mradi. Kwa hiyo nikamshawishi kutokana na lile tukio nililolifanya la kumuuzia product zake zote, akaona yes, hapa nina kichwa. Kwa akatoa nusu na mimi akatoa kama kilo moja, ina maana nusu kilo, afu mimi nikatoa robo. Sio, naelewa? Kwa mfano amount ni milioni 20, yeye anatoa 15, mimi nikatoa 5. Akataka kuifanya yeye peke yake, nikamwambia no, acha na mimi nisikie uchungu kwenye hii product. Kwa hiyo hii ndio product niliyoanza nayo. Pinki, nihesabie tuna product ngapi mpaka sasa hivi? Ulipokuja mkopo wa Mama Samia Suluhu ilikuwa ni milioni 40, tukapewa milioni 38. Pale ndo nilipopata sasa nguvu ya kusema kwamba naanza kuwa na product zangu, sababu nilikuwa naogopa kuchukua ile hela benki, lakini pia nilikuwa naogopa kuchukua hela za vitenge. Kwa hiyo nikapata ule mkopo wangu, nikaenda Kariakoo. Kumbuka hapo hii bado haijaja, ila tumeshaiongelea na iko tayari kiwandani, hii inatengenezwa na nimeshatoa tayari hela yangu. Kwa hiyo nikaenda Kariakoo, nikaenda kufanya survey. Mimi uzuri ninapenda sana ngozi, sipendi makeup, napenda yani kuwa natural, lakini kutumia vitu ambavyo havichubui bali vinang'arisha na kufanya glow. Kwa hiyo nikaenda Kariakoo, vitu vingi navijua, vitu vingi naangalia wenzangu huko, kina Nivea, kina nani, wote nawaangalia, kina CeraVe. Kwa hiyo najua hichi kinatibu nini, kinatibu nini. Na uzuri mimi nilishaenda Nairobi, nilisoma miezi 3, miezi inayofuata nikakosa ada. Kwa hiyo nilivyorudi Tanzania kuja kujipiga piga, nikaenda pale SIDO, nikapata elimu nzuri sana. Hata sabuni zangu za nyumbani, za kufulia, za kudekia, zote natengeneza mwenyewe kwa elimu niliyopata SIDO. So nilikuwa naijua product, uniambie kitu. Namjua mtu akiwa na yani uso wake, namwambia tumia hiki na hiki, na Mungu anabariki, anaenda kupona. Basi ile milioni 38 nikaingia Kariakoo, nimeangalia products zile nzuri nzuri nzuri. Watu wanaisema Kariakoo vibaya, lakini nataka nikwambie wengi wametajirika pale Kariakoo. Kwa hiyo mimi nikapita kule. Nimepita kule, nimechukua product, nimechukua ile naenda kulipa tu. Akatokea mtoto wa Mungu ambaye ametumwa nafikiri na malaika wangu tu. Akaniambia, dada, usichukue hivyo unavyovichukua, si 15,000 kwa jumla, Zanzibar 6,000. Kweli?
Njoo dukani kwangu. Nikaenda dukani kwake nikamuungisha mzigo wa milioni 2. Kumbuka hapo kihela changu ni cha mkopo na natakiwa nikirudishe kila mwezi. Nikamwachia milioni 2 pale, nikachukua mzigo, lakini hakujua kama ile milioni 2 ule mzigo wake pia. Kwa alivyoniambia mimi kwa akili yangu nikasema hata huwa kwake utakuwepo huko Zanzibar. Lakini kwa upendo nikamwambia tu kwamba chukua hii ninunue mzigo kwako. Kwa sababu gani? Ili nitengeneze connection, nitengeneze urafiki, ili azidi kuniambia zaidi ya kile alichoniambia. Basi nikatoka pale, ilikuwa ni jioni saa 11. Saa 12 na mdogo wangu anaitwa Sasha, nikamwambia mdogo wangu tukate ticket kesho Zanzibar. Na ilikuwa ni Jumamosi, ni lazima tuwahi Zanzibar ili turudi, kwa sababu sasa naogopa kutumia ile hela kwa ajili ya hoteli. Basi tukachukua boti tukaenda, tumefika pale DTB tunasubiri wafungue, tukachukua pesa, nimeogopa kubeba hata zile pesa za mkopo. Umeona? Yaani ni kama nilikuwa sijabeba hela nyingi, lakini tayari mkopo ulikuwa unaniogopesha. Mkopo yani naona kama hii mkopo itakuwaje? Kwa hiyo nikaenda nikachukua pesa pale milioni 25, nikaenda sasa zunguka zunguka. Sio pale nilipoambiwa kwamba ndo nitaenda moja kwa moja, no. Nikazunguka maduka kama 9, yote wanauza jumla. Basi nikaenda nikachukua mzigo wangu, nikapata agent pale jioni hao tukakutana, nikachukua mzigo wangu, nikaanza kuja kupanga sasa dukani, nikahema. Sasa bwana, kuna baadhi ya vitu ambavyo ilikuwa kinauzwa 25,000, mimi kule kule nimepigwa 45,000. Nauzaje? Kinataka kiuzwe 50,000. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, vitu ni vingi, lakini kupitia watu wenye upendo kama ni madini mimi nimewapa ndugu zangu ya bure kabisa. Sio kila mtu anaweza kukwambia, sio kila mtu anaweza kunila, lakini kupitia Baby Rush, kupitia wote, na nyie pia ni mashabiki zangu, wapenzi wangu, wanawake wenzangu, lazima tupeane njia ambazo tumepita za kweli kabisa. Basi baada ya hapo nikaanza kuuza product pale, nikaanza kuuza baadhi mpaka leo ambazo nilinunua bei kama CeraVe na nini zipo zimebaki, lakini sikupata hasara. Hela yangu ilirudi na mkopo naendelea kulipa na bado kidogo tu nimalize.